Amepanga? Hata siku ile alikuwa prime minister kuna kitu alipanga? Sasa mtu ambaye hajapanga akiwa kijana, akiwa hapo amefikisha miaka 80, saa hii ndiye atajua kupanga vile Kenya itaendelea? Hapana, hapo hapo Uhuru umetuangusha. Hapo hatukubaliani na wewe. Kitendawili ni mtu ya kupelekwa nyumbani. Na ni mzuri, juzi rais amesema ata handover kwa yule mtu ambaye amechaguliwa na wananchi. Hapo tuko sawa, si ndio? Si nyinyi ndio mtaamua? Zamani walikuwa wanatuambia ya kwamba ati deep state ndio itaamua, ati na system ndio itaamua, lakini sasa wamekubali raia ndio wataamua, si ndio? Na ametuambia yule mtu ambaye hatapata aende nyumbani na Uhuru Kenyatta, si ndio? Sasa bwana Kitendawili, umesikia? Using'oe reli, usipange fujo, usipange maandamano, usipange kujiapisha. Tukikumalizia asubuhi, enda nyumbani vile rais amesema. Ama mnasemaje Nyeri? Ama mnataka huyu mtu apange tena mambo ya kung'oa reli? Si huyu mtu aende nyumbani? Aende nyumbani, sio? Nasikizeni watu wa Nyeri, wacha mimi niwaulize. Wacha mimi niwaulize. Eh? Si huyu mtu ametusumbua sana jameni. Alihangaisha Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza nini, mpaka Kibaki akaenda retire. Ndio huyu amekuja akaingilia serikali yetu mlango ya nyuma, inaitwa handshake. Amekuja kukoroga ile serikali yetu, Big Four imepotea. Bei ya unga 230, bei ya mbolea 6000. Ni kweli ama si kweli? Siku hizi Uhuru hajui hata nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Imagine saa hii Uhuru anafikiri sisi ndio maadui wake. Ati kina Raila na Junet ndio marafiki ya Uhuru. Si ni maajabu? Ni maajabu ama si maajabu jameni? Si amekoroga mtu yetu huyu mtu ya kitendawili? Si mulisikia hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake, amemhangaisha mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Imagine mtu ambaye umemsupport 10 years. Alafu anakuja kumwambia Kalonzo, wewe Kalonzo, jina yako ni nani? Enda fanya interview. Kalonzo ameenda interview. Ati ya running mate. Kalonzo ameenda hapo interview, ehe, jina yako Kalonzo Musyoka. Ehe, uko na kitambulisho? Eh. Hii ni madharau, si madharau jameni? Mnataka huyu jamaa aendelee kutesa watu? Jameni, watu wa Nyeri mtusaidie tupeleke hii mtu nyumbani. Awache kuhangaisha Wakenya. Ndio tuweze kupanga Kenya vizuri. Nyeri tutakubaliana, tutatembea pamoja. Hebu nione watu wa Nyeri wala wanasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Nyeri mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tuweze tupige kura tutengeneze Kenya mpya. Nyinyi mko tayari tupige hiyo kura pamoja? Si mnaona hawa jamaa tayari wameona tunawashinda. Wameanza kujaribu kuleta ukora. Mara Kitendawili anasema ako na shida na IEBC, mara ako na shida na register, mara ako na shida na sijui form sijui gani, mara ako na shida na Chebukati. Si anataka kupanga ile maneno tena, ile ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini tumemwambia bwana Kitendawili, this year hatuwezi kukuruhusu upange mambo ya maandamano. Si namna hiyo? Tunaelewana? Tumekubaliana? Juzi mumeona wanaanza kujaribu kupiganisha Wakenya. Sisi tunasema kama Kenya Kwanza tutafanya uchaguzi wa huru na haki na amani. Hatuwezi kukubali mtu yeyote apange mambo ya kuwachochea Wakenya. Wakenya wanajua watapiga kura kwa nani, kwa vipi, na tutaheshimu kila mtu.